La Taifa, sisi tunawalea wasanii na ndiyo falsafa yetu ya sasa hivi kwamba tupo kwa ajili ya kuwalea wasanii, lakini kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao za sanaa kwa uhuru na kuhakikisha kwamba vipaji vyao vinakwenda, lakini zaidi kwamba sanaa wanaoifanya iwapatie kipato. Manake serikali inaweka mazingira wezeshi ili watu wajiajiri, na sanaa inaajiri vijana wengi sana. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tupo kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza kila siku kwamba tupo kwa ajili ya kuwatumikia watu. Sasa tumeteuliwa kwa ajili ya kuwatumikia watu. Sasa sisi ni akina nani tusifike kwenye matukio kama haya kwa sababu tu ya ubosi wetu au nini? Hapana. Tunafika huku kuhakikisha kabisa kwamba tuko karibu na wasanii wetu, lakini yale wanaposherehekea mazuri yanapokuwa yametufika wote ni ya kwetu. Tunafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha sanaa yetu inakwenda mbele. Lakini nitoe wito kwa wasanii wengi kwamba nguvu yetu iko Baraza la Sanaa la Taifa. Tukiwa na database inayoeleweka, tunasema bwana, Baraza la Sanaa la Taifa wasanii wangapi? Tukasema wako 100 au wako milioni 1 au wako milioni 2. Tukienda kwa watu wa makampuni ya fedha au ya bima, tunasema bwana, tuna wasanii wanaojitambua. Maana yake nini? Kwamba wamesajiliwa na wana vibali hai na wako active. Watatuweza kutupa package nzuri tu za bima, na huo mpango tunao. Lakini nasisitiza kwamba wasanii wetu, umoja wetu uko Baraza la Sanaa la Taifa. Na zamani watu wakisikia Baraza la Sanaa la Taifa wanajua tu hawa jamaa kazi yao kuwafungia wasanii. Hapana, sisi hatupo kwa ajili ya kuwafungia wasanii. Tupo tufanye kazi kwa pamoja. Na sasa hivi wanaokuja Baraza la Sanaa la Taifa watajua kwamba watakuwa wanafurahi kwa sababu pale tunafanya kazi kubwa ya kuwatumikia wasanii. Kwa hiyo wasanii waje, milango yetu iko wazi, tuwe na umoja wetu ili haya mambo madogo madogo, mambo ya bima, mambo ya kuweka mafao ya uzeeni kama msanii ni muhimu tukayafanya wote, na umoja wetu uko chini ya Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo watoe rai hii kwa wasanii wengi, mjisajili Baraza la Sanaa la Taifa ili tuweze kufanya kazi vizuri.